Sijui nilie na sijui nicheke tu kwanza, na sijui nitafute nyama nikule.
Lia tu. Cheka, cheka 1 hour.
Chebukati na hajakufa leo.
Alikuwa kitambo.
Chebukati alikufa 2022
Ameozewa kwa
siku yenye aliita Raila pap, ndiye alikufa. Hakuna Chebukati alikufa kitambo. Sijui nilie Chebukati, Chebukati, Chebukati. Wewe unafikiria watu wangapi wamefurahia Chebukati amekufa?
jana na bado tuko na furaha. Kenya wanasherekea. Yani since kumekuwa na electrical commissioners, tunaanza na Chebu, na nani na Kivuitu, tunakuja kwa Hassan. Leo tunasherekea Chebukati. Nilisema tangu hapa kwa bunge pale kwa kiwanja, wakasema mimi nadanganya. Nilisema Chebukati amekufa, wakasema mimi ni propaganda. Usiku wa manane alisema Chebukati amekufa na wataki kusema, wakasema mimi ni mlevi. Chebukati amekufa ama hajakufa? Ndio mwili sizikwe haraka, iletwe. Tungeomba serikali iletwe kila pembe, izungushe mpaka Mombasa, mpaka huko, mpaka huko, peleke huko bahari, tupe huko.
Na ianguke chini pia.
Juni mwili chafu hiyo mwili. Naomba serikali, mwili ya Chebukati, mimi kama usiku wa manane, chukueni mwili ya Chebukati, zungusheni kila pembe za Kenya, mwende mtupe huko kama Osama bin Laden, kwa sababu Yesu mtu. Hata watu walikuwa ni Chebukati. Naomba serikali, William Samoei Ruto, hata kama alikutangaza, lakini yeye ndiye alikuwa na makosa, juu tumbo yake alikuwa njaa.
Na I want to warn Kenyans. Usije hapa kufurahia kifo cha mwenzako. Saa hii kuna watu watakula nyama, umesikia venye wamesema, wengine watakula samaki, lakini jua we pia utakufa siku moja. Na hiyo ni njia ya ulimwengu. Mungu aliumba kila binadamu atakufa, na Mungu mwenye ako juu anajua mbona Chebukati amekufa leo hii. Wewe unakuja hapa kudanganya Wakenya eti Chebukati alikufa kitambo. Labda wewe ndio umekufa kitambo na hujui. Sasa mimi nataka niambie Wakenya, ukiona mtu yeyote analia anafurahia Chebukati amekufa, jua hao watu walishindwa uchaguzi. Chebukati aliwashinda uchaguzi. Chebukati hakuwa anapiga kura. Wakenya ndio walipiga kura 2020, 2022. Alafu akatangaza mshindi. Alafu unapata watu hapa wanasema ati Chebukati amekufa sababu ya elections. You must use your common sense. Death is natural. Hakuna mtu ambaye anakufa kwa kupenda. Aliye juu ndiye anajua mbona mtu akufe. Hamwezi kuja hapa mumeshindwa na uchaguzi. 2022 mmeshindwa hapa, mnaanza kusema Chebukati amekufa sababu. Bwana, hata nyinyi mtakufa. Wewe furahia leo Chebukati amekufa, wewe pia kesho utakufa. Chebukati hawezi tangaza. Chebukati alikuwa kazi. Sasa hii angalia IEBC iko vacant. Commissioner ama chairman atawekwa huko. Mtashindwa tena, mtaanza kusema wewe pia utakufa. Hata wewe sema, hata wewe pia utakufa. Yeyote anasema mtu yeyote atakufa, pia wewe kumbuka utakufa. Because hatuwezi ishi hii Kenya. Kenya ni ya kila mtu. Na Mungu akichukua maisha ya mtu ako na sababu mbona amechukua nini maisha ya mtu. Na mimi nashangaa saa hii ni jamii moja inafurahia kifo cha Chebukati. Why? Because mlishindwa uchaguzi. Hamwezi shindwa uchaguzi, mnaanza kuwekelea Chebukati. Mulikuwa na Wakenya, mulikuwa na system, mulikuwa na serikali na kila kitu. Mbona hamukushinda? Chebukati amekuja hapa amekufa, mnaanza kufurahia. You must use your common sense bwana. Hamwezi pima watu akili. Let Chebukati rest in peace. You also you will die and you will rest in pieces. Venye unasema Chebukati atakufa. Kumbuka wakati unasema Chebukati akufe vibaya ama aende baharini. Huyu mtu ako na watoto, huyu mtu ako na ndugu zake, ako na cousins all over.
Chebukati anajulikana. Wewe tu unajulikana hapa Jacaranda peke yake. Chebukati is well known around the world. Wewe tu ni hapa tu Jacaranda unajulikana. Alafu unaanza kujilinganisha na Chebukati. Bwana, maisha hii ndio kila mtu atapitia. Kila mtu atakufa. Msikuje hapa mmeshindwa kura, mnaanza kukashifu Chebukati na kifo yake. Wewe ngoja ukufe usikie tutasema nini. Mimi nimekasirika sana ile kitu naona mtandao. Tena nimekuja kukiona hapa Jacaranda. It is very shameful. Eti tunafurahia mtu amekufa. Wewe jiulize Kenya tumefika wapi? Saa hii Ruto akikufa mtasema nini? Kama Wafula Chebukati mnasema hivi. Ruto huyu mmoja akikufa, si mtaenda hata mbinguni jameni? Kama Chebukati amekufa hivi, sasa hii mnasema ati aende baharini akuliwe, mkule samaki yake. Je, president akikufa mtafanya nini? Bwana, we must stop this ideology na this nonsense. We must behave like Kenyans. To behave kama watu wenye wameenda shuleni. Tusikuje hapa kwa mtandao kulia Chebukati amekufa, so what? Unafurahia so what? Nani akupea zawadi? Nikimalizia, Mkisii lazima aheshimiwe hii Kenya. Sisi tumesema 2020, 2027 tutakuwa kwa ballot. Hata kama tutashindwa, tutakuwa tumeng'ang'ana. Acha sisi pia tukue kwa ballot tushindwe, tujue hiyo elections itakuwa aje. Hii Kenya tumesema hatuwezi kula kwa migongo ya watu. Sisi pia lazima tuonekana kama Wakenya wengine, lazima tupewe heshima. Sasa hii mnasema sisi ni watu 600. Ndio tumekubali sisi ni watu 600 na ni watu chache, lakini jua hao watu 600 ndio namba 2 kwa kuunda economy ya Kenya. Bila sisi wa Kisii, bila wa Kikuyu, hakuna economy ya Kenya. Nyinyi mko wengi hapa bure tu, mnasaana sana hapa bure na hakuna kitu mnasaidia Kenya. Sisi ni watu 600, tunalisha nyinyi. Sisi ni watu 600, economy ya Kenya tumeibeba hivi. Angalia mambo ya transport, angalia kila kitu hapa ni Mkisii na Mkikuyu. Nyinyi mnasaana sana hapa tu, hakuna kitu mnasaidia Kenya. Halafu mnakuja hapa kwa mtandao mnasema wa Kisii ni watu 600. Bwana, msipoacha hii maneno, sisi tutakasirika na tutawaacha njaa, tutaacha mkufe, tutaacha kupea nyinyi chakula yetu. Saa hii kama kuna mtu anafaa heshimu Mkisii ni mtu wa Nyanza. Mtu wako Nairobi hawezi jua maana ya Mkisii. Sababu wewe unaletewa tu kule, hata kulima hujui ni nini. Wewe unasema sisi ni watu 600. Hujui hata shambani kuenda ni nini. Mtu anaheshimu Mkisii ni mtu wako Ujaluoni huko ako Nyanza, ako village. Hii ya Nairobi hapa hii ni hot air, haijui kitu. Kazi yenu tu ni kubweka bweka hapa. Mkisii ni 600. Mkisii ni useless.
Wacha maandamano
Nyinyi mko wengi mmesaidia nyinyi Kenya. Bwana, wacha tuwaambie. Sisi tuko kwa election, tuko kwa ballot 2027.
Watu wa media, hebu zimeni hizo vitu.
na bado tuko na furaha. Kenya wanasherekea, yani since kumekuwa na electrical commissioners, tunaanza na Chebu, na nani na Kivuitu, tunakuja kwa Hassan. Leo tunasherekea Chebukati. Nilisema tangu hapa kwa bunge pale kwa kiwanja, wakasema mimi nadanganya. Nilisema Chebukati amekufa, wakasema mimi ni propaganda. Usiku wa manane alisema Chebukati amekufa na wataki kusema, wakasema mimi ni mlevi. Chebukati amekufa ama hajakufa? Si amekufa ama hajakufa? Si amekufa. Nimeona leo town city center watu wanasherehekea kidogo, lakini celebration inakuwa kidogo, lakini tuna Mungu. Lakini wewe Kisumu naona mpaka ameshawekewa mpaka coffin. Tenda wema, nenda zako. Ukitenda wema, hakuna kitu muhimu katika hii dunia. Ukiona mambo ya uongozi inaelekea, unaona mpaka watoto wa watu wanaapa na wanakufa, watakii maneno mema, wanakupa na we mwenyewe pia. Mimi nilikuwa nashindwa siku moja, wakati alikuwa anatangaza makura wakiwa na hata Hassan, both of them mpaka Kivuitu, nashindwaga walikuwa na kunywaga chai kwa nyumba yao kweli, ati wameshafanya kazi, ati sasa wanakula poa, ati wamefanya kazi. Na sasa matiaga zinalia, mambo inalia, ugonjwa iko kwa mwili yao. Kenya inafaa inyoroshwe sahi hii upuzi, maana hii upuzi, na kuna mtu anayekuja kuinyorosha.
Mtu anakuja kunyorosha, lakini Chebukati celebration yako hiyo nao usiku wa leo wewe yako hiyo naye leo hiyo leo usiku wa leo sherekea. Chebukati usiku wa leo amesherekea. Nimepigwa teargas ya kutosha, nimevunjwa mguu ya kutosha, watoto wetu wamevunjwa mguu ya kutosha, lakini leo niko poa. Mimi kama usiku wa manane niko na furaha. Chebukati sasa hata sikupe akupe kupanga hata hiyo mwili sizikwe haraka, iletwe. Tungeomba serikali iletwe kila pembe izungushe mpaka Mombasa, mpaka huko, mpaka huko, ipeleke huko bahari, tupe huko.
Na ianguke chini pia.
Juni mwili chafu hiyo mwili. Naomba serikali mwili ya Chebukati, mimi kama usiku wa manane, chukueni mwili ya Chebukati, zungusheni kila pembe za Kenya, mpeleke Kisumu, peleke Migori, peleka waka wale watoto walikufa, alafu muende mtupe huko kama Osama bin Laden, kwa sababu Yesu mtu. Hata watu walikuwa ni Chebukati. Naomba serikali William Samoei Ruto, hata kama alikutangaza, lakini yeye ndiye alikuwa na makosa juu tumbo yake alikuwa njaa, alikuwa njaa lakini hajakula. Sasa yeye nataka mtuzungushie kila pembe ya Kenya na celebration, alafu uende mtupe huko kwa bahari. Wewe sio mtu wa kuzikwa, sio mtu wa kuzikwa. Chebukati sio mtu wa kuzikwa, ni mtu kutupwa kwa bahari huko. Mimi kama siku manane, Chebukati ni mtu wa kuzikwa kwa bahari huko, ndio hiyo laana isiturudie. Baraka akizikwa tena kwa kaburi, bado kwa hiyo mbegu itakuwa tu hiyo mbegu itamea. Asante. Mimi haya bado. And Baba Mtakatifu Raila Amolo Odinga, Wonpiny, bado wa Kenya wanakuhitaji, wametega sikio lao, manake bado wanakungojea, wanakungojea useme kitu, hata mambo mawili tu. Siku manane wanatembea wakisema baba atakuja lini? Nao pia mpaka baba nataka kuambia mpaka wale mpaka mashetani sasa wanakungoja, kwa sababu wewe ndio mkombozi katika taifa letu la Kenya. Ukisema maswali mbili itatendeka, ukisema jambo mbili itatendeka, ukisema jambo tatu itatendeka. Nawashukuru, lakini bado tarudi baadaye.
Asante. Kwa majina naitwa Mukabana na niko na maneno mawili. Kwanza kuhusu kifo ya Chebukati. Ya pili ni kuhusu ile jambo ambayo mheshimiwa yule ametoka alikuwa anazungumzia kuhusu kuanguka kwa Raila na yule mbunge wa Juja vile amefanyiwa. Nataka kuenda kwa kifo ya Chebukati. Kifo ya Chebukati naweza sema kwamba ni Mluhya mwenzangu na ni Mkenya mwenzangu, lakini ninaweza furahia kifo chake hata kama kifo sio kitu ya kufurahia. Chebukati, sijui kama wengine pia waliumia jinsi vile niliumia. Chebukati alifanya nikalia machozi. Nililia machozi nikiangalia kwamba aliweka tumbo yake mbele na kuangalia kwamba anaiweka Kenya wapi. Akaweka tumbo yake mbele. Tukawa na commissioners wale walisimama na wakasema kwamba wao watasimama na ukweli. Mkikumbuka kulikuwa na Cherera 4 wale walisimama, tuko na commissioners wa saba, watatu walisimama wakina Gulei na Na Chebukati walisimama pande moja watatu. Alafu Cherera na wenzake walisimama kando wakiwa wanne. Wakati Chebukati anatangaza huku na Cherera 4 wakawa wako Serena. Nataka kuwahadharisha komishona yeyote ambaye atakuja baada ya hapa. Hii iwe funzo kwa wengine. Usiweke tumbo mbele na uuze Kenya. Kibitu walifanya hivyo hivyo. Kibitu alikufa kama hana nywele kwa kichwa. Baada ya miaka miwili na miezi 2, miezi kama 7. That's the same way Chebukati pia amekufa baada ya miaka 2. Kuna watu Kenya hii ama kuna watu kwa hii dunia ukicheza na wao unakipata. Sitaki kusema ni nani, lakini tumeona kunao wale yafaa sana, vile mheshimiwa mwenzangu alisema hapa kwamba watie kichwa chao maji kwa sababu wengine washanyolewa. Chebukati ni ukweli kwamba alikufa, sio sahihi. Serikali ilijaribu sana kuficha kwamba wataweka aibu yao wapi, wakitangazia Wakenya kwamba Chebukati amekufa, lakini walishindwa kuificha zaidi. Chebukati hajakufa leo, Chebukati alikufa kitambo. Wamejaribu sana kutufunika, lakini ikafika wakati sasa lazima waitoe kwamba Chebukati amekufa, na ni leo wameitoa. Hata kama Chebukati alilipwa bilioni ngapi, leo hii hatatumia hiyo bilioni zake, zimeenda kama bure. Na hata kama italiwa, italiwa na sisi wenye tutaenda kwa matanga, kwa sababu Bungoma na kwetu Kakamega ni karibu, nitafika.
Ito miende donge yudo wakati.
Nitakula ugali, nitakula nyama, nitakula wali kwa hiyo pesa yenye alipewa ambayo haijamfaidi. Nataka kuambia yule alisema kwamba hotea, ajue kwamba hotea yake amekiona kwa Chebukati, naye pia kichwa chake atie maji. Nikitaka kurudi kwa mandugu zetu wa Kikuyu, mmesherekea. Nimesikia mheshimiwa mwenzangu hapa amesema kwamba Raila pia atakufa. Ni sawa, sherekea kwamba Raila alianguka na atakufa na hata wewe utakufa, lakini yule jamaa wenu wa Djibouti ambaye alishinda, ni nyinyi mtakuwa bado wa Kenya ama mtaenda Djibouti? Na kuna siku mtatuhitaji sisi kama Wakenya ama mtaenda Djibouti kutafuta msaada wa Djibouti tuwasaidie kuwakomboa? Kwa sababu wakati Raila anataka kukua chairman wa AU, sio Raila ambaye ni Mjaluo, lakini Raila ambaye ni Mkenya. Unashangilia ukisema kwamba Raila heri jamaa wa Djibouti kuliko Raila, alafu kesho unasema kwamba Raila akusaidie kutoa shida ambayo uliweka kupitia Chebukati ambao amekufa. Chebukati ameshakufa, Ruto wenu wamebaki. Saa hii sasa sio Ruto wenu, nataka Raila akuja wasaidie. Mbona msiite jamaa wa Djibouti akuja wasaidie? Kwa sababu Raila ni mbaya, Raila ni mgoroki. Jamaa Djibouti ni mzuri. Wajibuti wakuja waokoe wa Kikuyu wakati Ruto anawafinya. Mimi sikuwahi penda Ruto na sijawahi fikiria hata kupigia Ruto kura, na kwa sababu ya kile nimeona juzi wakati Raila ameanguka, Raila ambayo sio Mluya wetu, Raila ambayo ni Mkenya tu, ninashangilia kwa sababu ni Mkenya. Wakikuyu wanacheka wakisema kwamba ameanguka. Wakituhitaji sisi kesho, Wajibuti wakuje wawasaidie kutoa Ruto uongozoni. Mimi mwenyewe Mluya nitapigia Ruto kwa sababu Ruto ni Mkenya. Wajibuti wakikuja kusimama hapa ndio nitapatia Mkikuyu kwa sababu huyo ni Mjibuti. Asante sana.